بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: ويباح للذكر من الفضة الخاتم وهو في خنصر يسراه أفضل. Ni halali kwa mwanamume katika fedha pete. Ni halali mwanamume kuvaa pete ya fedha. Wa huwa fi khinsari yusrahu afdalu, na pete hiyo katika khinsar, kidole cha mkono wake wa kushoto ni bora zaidi, kidole cha kabla ya mwisho. Khinsar ni hiki, khinsar halafu binsar, khinsar ni hiki. Kwa katika kidole cha khinsar cha mkono wa kushoto ni bora zaidi. Wadhaafa Ahmadu at-takhattuma fil yamin, amedhoofisha Imamu Ahmad kuvaa pete kwa mkono wa kulia. Wayukrahu lirajulin wa imra'atin khatamu hadidin wa sufrin wa nuhasin, ni makruhu kwa mwanamume na mwanamke pete ya chuma na ile yenye rangi ya njano, wa nuhasin, na pete ya shaba. Nussa alayhi, limetajwa hilo. Wayubahu min alfidhati qabi'atu sayf, na ni halali katika fedha qabi'atu sayf. Qabia anasema ni kile kilicho katika ncha ya ule mpini wake, ule mpini wa upanga ule, hasa kutiwa katika ncha ya mpini wa upanga kutiwa fedha au hadid au chuma inafaa. Ndio qabi'atu saif, ile sehemu ya ncha ya ule mpini wake kuwa ni wa fedha inafaa. Wa hiliyatul mintaqa, pia kupambwa ule mkanda kwa wale wanajeshi kuvaa ule mkanda wakaupamba ule mkanda wao, ile sehemu ya juu. Lianna sahabata radhiyallahu anhum ittakhadhu almanatiqa muhallatan bilfidda, sababu masahaba radhiyallahu anhum walifanya hizo mikanda hali ya kupambwa kwa fedha vile vichuma vyao. يقول الشيخ العباد حفظه الله: التختم باليمين والشمال كل منهما ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuvaa pete kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, kila mmoja katika hizo imethubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikono yote yajuzu. Wa mimma jaa fi takhattum fil yamin, na katika hadithi iliyokuja kuvaa pete Mtume mkono wa kulia, hadithu Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam labisa khatama fillatin fi yaminihi fihi fassun habashiyun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa pete ya fedha kwa mkono wake wa kulia ambapo ina kito cha kihabeshi, kito kile cha juu cha kihabeshi. Kana yaj'alu fassahu mimma yali kaffah, alikuwa akijalia kile kito chake ni katika sehemu inayoandamia kitanga chake. Ile fasi inakuwa upande huu wenye kafu, sio upande huu wa kuelekea vidole. Kana yaj'alu fassahu mimma yali kaffahu, rawahu Muslim. Kwa hiyo pete ya fedha ya juzu kwa mwanamume. Yadullu litahrimi lubsi alkhatami min alhadith, inafahamisha kuharamishwa kuvaa pete ya chuma. Hadithu Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, dalili ya kuharamishwa huko kuvaa pete ya chuma ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa ala ba'dhi ashabihi khataman min dhahabin fa'arada anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam Alimuona baadhi ya masahaba wake, aliona kwa baadhi ya masahaba wake pete ya dhahabu. Fa'arada anhu, akampuuza yule, sababu ni haramu kuvaa pete ya dhahabu. Fa'alqahu, akaitupa pete ile ya dhahabu. Fattakhadha khataman min hadidin, wattakhadha khataman min hadidin, akavaa pete ya chuma. Faqala hadha shar, hii ni shari zaidi, pete ya chuma. Hadha hilyatu ahli nar, hiki ni kipambo cha watu wa motoni. Watu wa motoni ndio watavaa pete hizo za chuma. Faalqahu, akaitupa pete ile ya chuma. Fattakhadha khataman min wariq, akavaa pete ya fedha. Fasakata anhu, akamnyamazia. Kwa hiyo kuonesha kwamba pete ya dhahabu kwa mwanamume ni haramu, pete ya chuma kwa mwanamume na mwanamke ni haramu, pete ya fedha yajuzu kwa mwanamume. Rawahu al-Imamu Ahmad fi al-Musnad biisnadin hasan. Yadullu litahliyati as-suyufi bil-fidda, dalili ya kupambwa panga kwa fedha. Hadithu Anas radhiyallahu anhu qala kana na'lu sayfi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min fidda. Kana na'lu sayfi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min fidda. Ilikuwa na'al ni kile chuma cha chini, wasema cha ule mpini, ule mpini watiwa chuma, ndio hiyo na'lu hadida fi asfali jafnihi au ghimdihi. Kwa hiyo ilikuwa hiyo na'al ya upanga wa Mtume sallallahu sallam ni ya fedha. Wa qabi'atu sayfihi fidda, na hiyo ncha ya upanga wake pia ni ya fedha, ncha ya ule mpini wake ule unaoshikia ni ya fedha. Wama baina dhalika halqu fidda, na pia sehemu iliyo baina yake kuna halqu fidda, yani kama kidani cha fedha. Halqu ni kitu kilichozunguka, ni pambo lililozunguka kama katika sikio inaitwa halq. Kwa hiyo pia baina ya hiyo qabia na baina ya naali saif kuna pia kitu cha fedha, kuna mzunguko, pambo la fedha pia lipo katika upanga huo. Rawahu an-Nasa'i biisnadin sahih. وروى البخاري بإسناده إلى هشام بن عروة بن الزبير عن أبيه قال كان سيف الزبير محلا بفضة، ulikuwa upanga wa Zubair ibn al-Awwam umepambwa kwa fedha. Qala Hisham wa kana saifu Urwa muhallan bifidda, pia ulikuwa upanga wa Urwa umepambwa kwa fedha. Kwa yajuzu huo upanga kupambwa kwa fedha, ule wa kupigania yajuzu kupambwa kwa fedha. Qauluhu wayubahu linnisa'i min adh-dhahabi wal-fidda ma jarat 'adatuhunna bilubsihi, ni halali kwa wanawake dhahabu, fedha ile ambayo ada yao imepita kwa kuivaa, ile ambao kawaida yao ni wanavaa dhahabu hizo na fedha hizo, kwa wanawake inajuzu, si haramu. Lubsu dhahabi haramun ala dhukur hillun lilinathi, kuvaa dhahabu ni haramu kwa wanaume, ni halali kwa wanawake. Yadullu lidhalika hadithu Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha azza wa jalla ahalla liinathi ummati al-hariru au al-harira wadh-dhahab. Inna Allaha azza wa jalla ahalla liinathi ummati al-harira wadh-dhahab, Allah azza wa jalla amewahalalishia wanawake wa ummati wangu hariri na dhahabu. Kuvaa hariri na kuvaa dhahabu ni halali. Wa haramahu ala dhukuriha, ameiharamisha kwa wanaume wao. Wanaume wa ummati huu ni haramu kuvaa hariri na pia ni haramu kuvaa dhahabu wanaume. Rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahih. Wa taqaddama qariban hadithu Abdullah ibn Amr ibn al-As fi lubsi maskatayn ghalidhatayn min adh-dhahab. Imetangulia hivi karibu hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As Kuvaa zile bangili mbili nzito za dhahabu. Yule mama alikwenda kwa Mtume sallam na binti yake amevaa bangili nzito za dhahabu. Kwa hiyo inajuzu wanawake kuvaa dhahabu. Wa hadithu Ummi Salama radhiyallahu anha fi lubsi awlahin min adh-dhahab, kuvaa awlah, vipambo vya dhahabu. Awlah ni hizo bangili au vipambo vyovyote vya dhahabu ndiyo awlah. Hizi zote zinafahamisha au ni dalili ya kwamba wanawake ni halali kwao kujipamba kwa dhahabu, sio wanaume, sio wanaume. Qauluhu wa yahrumu tashabbuhu rajulin bimra'a, ni haramu kujifananisha mwanamume na mwanamke, wa aksuhu, na kinyume chake, fi libasin wa ghairihi, katika mavazi na isiyokuwa mavazi. Ni haramu mwanamume kujifananisha na mwanamke na pia mwanamke kujifananisha na mwanamume, fi libasin wa ghairihi, katika mavazi na mambo mengine. Yahrumu tashabbuhu rijali bin nisa, ni haramu wanaume kujifananisha na wanawake, wan nisau birrijal, na ni haramu wanawake kujifananisha na wanaume, fi harakatin au hayatin au lubsin, katika harakati au sifa yoyote au mavazi, wa ghairi dhalik, na mengineo. Lihadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min arrijali bin-nisa walmutashabbihati min an-nisa'i birrijal. Mtume wa Allah sallam amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake na amewalani wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Rawahu al-Bukhari. Kwa kujifananisha kwa aina yoyote, kwa mavazi au kwa maneno au kwa jambo lolote, ni laana, ni haramu na ni laana. Kwa ni katika madhambi makubwa wanaume kujifananisha na wanawake na pia wanawake kujifananisha na wanaume ni katika madhambi makubwa yenye laana. Rawahu al-Bukhari. Wa rawa Abu Daud bi isnadin sahihin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula yalbasu libsata al-mar'a wal-mar'ata talbasu libsata ar-rajul. Mtume wa Allah sallam amemlani mwanamume anayevaa vazi la mwanamke na mwanamke anayevaa vazi la mwanamume. Wote hii ni laana. Kwa hiyo haifai hata nyumbani, hata nyumbani hakuna kwamba mapenzi ya kuvalishana nguo, mume avaa nguo ya mke, mke avaa nguo ya mume, kwamba ni mapenzi hayo. Hakuna cha mapenzi ya laana kwamba mume avalishwa leso. Mume avalishwa leso, eti mke akupenda sana akuvalisha leso, wala na leso mwanamume, la la la, atakuvalisha vitu vingi basi. Kwa ni laana, ni haramu, haifai, haifai kabisa. Kuna mapenzi ya laana hayo. Kuna mzee mmoja siku moja nilisoma hadithi hii pale Sakina, akainuka akasema, ustadhi, hapa wazee wengi tuliopo hapa wengi tumevalishwa, wengi tumevalishwa hapa, ainuke mmoja azime hajavalishwa. Unaona? Sasa ilikuwa hatujui, lakini ya mambo kweli yalikuwapo. Wanasema mambo yalikuwapo, wakavalishwa majumbani, lakini ni jambo la laana, jambo la haramu. Alikuwa hawajui, Allah atawasamehe, lakini haifai, ni jambo la laana. Babu zakati al-urud, hii ni mlango wa zaka za urudh, bidhaa za biashara. Urudhu tijara hiya kullu ma yu'addu wa yu'radu lilbay'i min ayi naw'in min anwa'i al-amwal. Bidhaa za biashara ni kila kitu kinachoandaliwa na kudhihirishwa kwa ajili ya kuuzwa katika sampuli zozote, katika sampuli yoyote, min anwa'i al-amwal, katika sampuli za mali. Kullu ma yu'addu wa yu'radu lilbay' ni kila kinachoandaliwa na kudhihirishwa kwa ajili ya kuuzwa, Min ayi naw'in min anwa'i al-amwal, katika sampuli yoyote katika sampuli za mali. Hiyo ndio bidhaa za biashara, nguo, vyombo, kila kitu ambacho kinauzwa. Qauluhu tajibu fiha idha balaghat qimatuha nisaban, itapasa zaka katika hizo urudh, bidhaa za biashara, thamani yake ikifikia kiwango. Idha kanat litijara, ikiwa ni za biashara bidhaa hizo. Wala zakata fima uidda lilkirai min aqarin wa hayawanin wa ghairihima, hakuna zaka katika mali zilizoandaliwa kwa ajili ya kira, kukodishwa, min aqarin, kiwanja, wa hayawanin, na mnyama, wanyama, wa ghairihima, na visivyokuwa hivyo. Yani sio biashara, ni kukodishwa na kuwazimwa tu, mtu afanye biashara kwa mnyama wake. Hii sio bidhaa za biashara. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, tajibu zakatu fi urudhi at-tijara liumumi qawlihi ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Itapasa zaka katika bidhaa za biashara kwa kuenea kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, chukua katika mali zao zaka, zaka hiyo itawataharisha na kuwatakasa. Wa qawlihi walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na wale ambao katika mali zao kuna haki yenye kujulikana, lisaili, kwa mwenye kuomba, wal mahrum, na mwenye kunyimwa. Haqqun ma'lum ndio hiyo zaka. Wa qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. Enyi mlioamini, toeni katika vitu ambavyo tumekuruzukuni kabla ya kujia ya kuwajilia siku ambayo la bay'un fihi, hakuna bei katika siku hiyo, wala khulla, wala hakuna urafiki, wala shafaa, wala hakuna shafaa. Wal kafiruna humudh dhalimun, makafiri ndio madhalim. Watuqawwamu al-urudhu 'inda hawalani al-hawl, watuqawwamu al-urudhu, zitatiwa thamani hizo bidhaa, inda hawalani al-hawl, utakapozunguka mwaka kwa bidhaa zile. Watuqawwamu al-urudhu inda hawalani al-hawl, zitatiwa thamani hizo bidhaa inda hawalani al-hawl, wakati wa kuzunguka mwaka zitatiwa thamani kwamba zina thamani gani sasa hivi hizi bidhaa zilizopo katika duka hili. Wayukhraju rubu al-ushri min al-qima, zaka yake itatolewa robo ya ushri ya ile thamani. Kama huwa sha'nu fi zakati an-naqdaini, kama ilivyo hali yenyewe katika zaka ile ya dhahabu na fedha. Kwa kila mwaka zile bidhaa alizonazo atazipigia, atazitia thamani, azipigie mahesabu ziko ngapi, halafu atoe hiyo rubu al-ushri. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, tajibu az-zakatu fi qimati urudhi at-tijara fi qawli akthari ahli al-ilmi, itapasa zaka katika qima thamani ya bidhaa za biashara kwa kauli ya ahli al-ilmi wengi. Wadhalik qala Ibn al-Mundhir ajma ahlu al-ilmi ala anna fi al-urud allati yuradu biha at-tijara az-zakah, wamewafikiana ahlu al-ilmi kwamba katika bidhaa ambazo hukusudiwa kufanywa biashara kuna zaka bidhaa hizo, idha hala alaiha alhaulu, zikizungukiwa na mwaka. Ruya dhalika an Umara wa ibnihi wa ibn Abbas, wa bihi qala alfuqaha as-sab'a, na kwa kauli hiyo ndio wamesema alfuqaha as-sab'a wal Hasan wa Jabir ibn Zaid wa Maimun ibn Mahran wa Tawus wa An-Nakhai wa Thawri wal Auza'i wa Shafi'i wa Abu Ubaid wa Ishaq wa ashabu ar-ra'i. Ingawa kuna ikhtilaf baina baadhi ya maulama wanakataa, wanasema hii hakuna zakatu Urudhi tijara, lakini wengi wanasema ipo zaka hii ya bidhaa za biashara. Thaniyan, ma uidda lilkirai min aqarin au hayawanin wa ghairi dhalik fa innahu la zakata fihi, mali iliyoandaliwa kwa ajili ya kukodishwa kiwanja au wanyama wa ghairi dhalik fa innahu la zakata fihi, haina zaka. Kuwazimwa, yani kuwazimwa sio kukodisha kwamba ni biashara wakodisha kila, kila siku. Hii ni kama ile ya kuwazima, hii ndiyo haina zaka hii. Mnyama wa muwazima kwa mwenzako, kama ni lile dume mwazima kwa mwenzako, naye lenda panda wanawake, haina zaka hii. Yaqul wama tahassala min al-ujra idha dakhara wa hala alayhi al-hawlu wajabat fihi zakatu an-naqdaini. Hii iliyopatikana katika ujra akiweka akiba, wa hala alayhi al-hawlu, na ukazunguka mwaka, wajabat fihi zakatu an-naqdain, itapasa zaka ya dhahabu na fedha, ikiwa anakodisha na anapata ile mali, si ndio, ile ujra wake. Sasa huu ujra ukizungukiwa na mwaka, hapo atatolea zaka. Hatolei zaka nafsi ya kile kiwanja au nafsi ya yule mnyama, lakini kile anachokipata akikodisha, sawa, kile anachokipata akikodisha, kile anakitolea zaka kile kikifikia kiwango, vile vile kikifikia kiwango na ukazunguka mwaka. Sio nafsi ya kile kitu. Hizi bidhaa za biashara ni nafsi ya vile vitu, hizo nguo na nini. Lakini hii kama kiwanja au mnyama, si kwamba amtolea zaka huyo mnyama mwenyewe au hicho kiwanja chenyewe. Anatoa zaka ile kodi aliyoipata, ujira aliyopata kwa mnyama yule au kwa kiwanja hicho. Hii ndiyo zakatu urudhi atijara. Sheikh ameeleza kwa ufupi tu. Kwa hiyo zaka hii ipo na inatiwa thamani ile mali ya bidhaa za biashara kila mwaka, na inatolewa zaka rubu'ul ushri. Babu zakati alfitri, huu ni mlango wa zakatul fitri. Qala Sheikh Al-Abbad, zakatul fitri udhifat ila alfitri li'annahu sababuha. Zakatul fitri imetegemezewa fitri, kufungua, kwa sababu kufungua ndiyo sababu ya zaka hii. Udhifat ila alfitri, imetegemezewa kufungua Ramadhani, li'annahu sababuha, sababu kufungua ndiyo sababu ya zakatul fitri. Wa hiya shukru lillahi azza wa jalla ala ni'mati itmami siyami shahr Ramadhan. Na zaka hii ni kumshukuru Allah azza wa jalla kwa neema ya kukamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani. Moja katika hikma za zaka hii ni kumshukuru Allah kwa neema ya kukamilisha saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqad jaa fi alhadithi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lis-saimi farhatani farhatun inda fitrih wa farhatun inda liqa'i rabbih. Imekuja katika hadithi sahihi kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kufunga ana furaha mbili, furaha moja wakati akifungua na furaha nyingine inda liqa'i rabbih, wakati atapokutana na Mola wake atafurahika pia kwa saumu yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wal maana, maana ya hadithi hiyo, annahu yafrahu inda iftarihi akhira yawmin min Ramadhan, kwamba mtu anafurahika akifungua siku ya mwisho ya Ramadhani, anafurahika kwa kukamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani. Lianna Allah waffaqahu liitmami siyami shahr Ramadhan, anafurahika kuwa Allah amemwafikisha kukamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani. Watajibu zakatul fitri bighurubi shamsi akhira yawmin min Ramadhan, itapasa zakatul fitri kwa kuzama kwa jua, kwa kuzama kwa jua la siku ya mwisho ya Ramadhani, hapo ndio wajibu itolewe. Wa man wulida ba'da dhalik laysa alayhi zakatu fitrin, mtoto atakayezaliwa baada ya hapo hana zakatul fitri, si wajibu kwake zakatul fitri. Mtoto atakayezaliwa baada ghurubi shams, baada ya kuzama kwa jua Siku ile ya mwisho ya Ramadhani mtoto huyu hatolewi zakatul fitri, liannahu lam yakun mawjudan fi waqti alwujub, kwa sababu hakuwa ameshapatikana katika wakati wa kupasa kwa zaka. Yani zakatul fitri, mtoto akizaliwa kwa mfano maghrib, baada ya adhana ndiyo Ramadhani imemalizika, sio kama ni siku ya mwisho, mwezi umeonekana baada ya adhana kwisha Ramadhani. Sasa huyu akizaliwa pale, huyu hatolewi zakatul fitri kwa sababu hakupata sehemu ya Ramadhani. Hakupata sehemu ya Ramadhani, amepata Shawwal. Qawluhu wa hiya tuhratun lisaimi min al-laghwi war-rafath, na zaka hiyo ni tuhra, ni kumsafisha mwenye kufunga na laghwi na upuuzi, warafath na mambo machafu mabaya aliyokuwa akiyasema au akiyafanya katika mwezi ule. Zaka hii inamsafisha aliye na mambo ya upuuzi aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhani, arrafath, vitendo au maneno mabaya aliyokuwa akiyasema, zaka hii inamsafisha. Wa hiya fardhu ainin ala kulli muslimin idha fadula indahu an qutihi wa quti iyalihi yawma al-eid wa lailatahu au wa lailatihi. Asema zaka hii ni fardhi aini, fardhi ya kila mtu, kila Muislamu, ikizidi chakula chake na chakula cha watoto wake mchana wa Idi na usiku wake, kile chakula kilichozidi hapo, chakula au pesa alizonazo zimezidi chakula cha mchana siku ya Idi, mchana na usiku zimezidi pale, hizo azitolee zakatul fitri zilizozidi. Kama mtu hana hivyo sasa, hana ziada, hapo si wajibu kutoa zakatul fitri. Lakini kama ana pesa za ziada ya chakula cha mchana na usiku wa Idi, huu ni lazima atoe zakatul fitri. Sa'un ni pishi moja, anhu, kwa yeye, wa amman yamunuhu minal muslimin, na kwa wale ambao anawapa chakula katika Waislamu, watoto wake, mke wake, kama ana wazazi anawalisha pia awatolee, akiwa na uwezo. Akiwa na uwezo wote awatolee, hana uwezo wote atoe kiasi cha uwezo wake, lakini ni pishi moja takriban kilo 2.5 za chakula. Wala talzamuhu anil ajiri, haitamlazimu amtolee ajiri, muajiriwa. Ajiri ni yule aliyemwajiri pale nyumbani au katika kazi zake, yule si lazima amtolee, kwa sababu yeye yule anamlipa, ajitolee mwenyewe. Wala talzamuhu anil ajiri fa in lam yajid anil jamii, asipopata cha kuwatolea wote, bada binafsihi, ataianza nafsi yake, aitolee nafsi yake kilo 2.5. Thumma al-aqrab fal-aqrab, kisha aliye karibu sana na yeye, kisha aliye karibu zaidi na yeye. Awatolee wale ambao ana uwezo nao, walio karibu sana, watoto wake. Watakaobaki tena hana uwezo basi, lakini kama ana uwezo kuwatolea wote lazima awatolee. Wala tajibu anil janini ijma'an, haitapasa zaka hii kumtolea janin, mtoto aliye tumboni ambaye hajazaliwa, haitapasa pia kumtolea ijma'an, kwa itifaki ya maulama. Waman tabarra'a bimaunati muslimin shahra Ramadhan lazimatuhu fitratuhu, ambaye amejitolea kwa gharama za Muislamu mwezi wa Ramadhan itamlazimu fitra yake. Man tabarra'a bimaunati muslimin shahra Ramadhan lazimatuhu fitratuhu, mtu ambaye amejitolea gharama za Muislamu kwamba atakuwa naye mwezi mzima Ramadhani, anampa futari na daku mwezi mzima, lazimatuhu fitratuhu, itamlazimu pia zaka yake huyu amtolee. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, zakatul fitri zakatun nafsi, zakatul fitri ni zaka ya nafsi. Wa hiya tuhratu lisaim min al-laghwi war-rafath, na zaka hii ni kumsafisha mwenye kufunga na upuuzi na rafath, maneno mabaya. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal Faradha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri tuhratun lisaimi min allaghwi warrafath. Mtume wa Allah sallam amefaradhisha zakatul fitri kwa ajili ya kumsafisha huyu saim mwenye kufunga Ramadhani na upuuzi na rafath, maneno machafu. Wa tu'matan lilmasakin, pia ni kwa kuwapa chakula maskini. Hikma nyingine ni kwamba maskini wapate chakula siku ile ya Idi. Man addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula, mwenye kuitoa zaka hii kabla ya sala ya Idi, hiyo ndiyo zaka yenye kubaliwa. Wa man addaha ba'da sala, na mwenye kuitoa baada ya sala ya Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo itakuwa ni sadaka katika sadaka. Kwa hiyo ni haramu kuichelewesha mpaka baada ya sala ya Idi, mtu hajatoa bila sababu yoyote, ni haramu na haihesabiwi kwamba ni zakatul fitri. Aitoe lakini haihesabiwi kwamba ni zakatul fitri. Zakatul fitri inatolewa kabla ya sala ya Idi al-Fitr. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan. Wa hiya wajibatun ala kulli muslimin, zaka hiyo ni lazima kwa kila Muislamu, dhakaran kana au untha, mwanamume alikuwa au mwanamke, hurran au abdan, muungwana au mtumwa, kabiran au saghiran, mzee au mtoto, wote wanatolewa. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri sa'an min tamrin, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha zakatul fitri pishi ya tende, au sa'an min sha'ir, au pishi ya sha'ir, ala al-abdi wal hurri, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal untha, na mwanamume na mwanamke, wasaghiri wal kabir, na mtoto na mkubwa, minal muslimin, katika Waislam. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, ameiamrisha zaka hiyo itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda katika sala ya Idi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa miqdaruha sa'un an kulli fardin, na kiasi chake ni saa, pishi kwa kila mtu. Idha fadula dhalika anil quti yawma al-Eid wa lailatahu, ikizidi hiyo na chakula, ikizidi chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, kama ana chakula cha ziada au pesa za ziada za chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, ile ziada atoe zakatul fitri. Yukhrijuha an nafsihi, aitolee nafsi yake. Wa amman tajibu alayhi nafaqatuhu, na wale ambao ni lazima awape chakula, wale watoto wake na wake zake. Wala talzamuhu anil ajiri, wala haitamlazimu kumtolea al ajir, mwenye kukodishwa au mwenye kuajiriwa. Lianna alwajiba alayhi lahu, sababu wajibu ni juu yake huyu al ajir. Lianna alwajiba alayhi lahu ujratuhu, sababu huyo analipwa ajitolee mwenyewe. Huyo mfanyikazi wa nyumbani analipwa ajitolee mwenyewe, isipokuwa akimpa msaada tu kumtolea, lakini si lazima. Wa huwa alladhi yajibu alayhi ikhraju zakati an nafsihi, huyu ni yule ambaye ni lazima aitoe zaka, aitolee nafsi yake. Fa idha lam yafi ma fadhula an qutihi wa quti man yauluhu badaa binafsihi, yani isipotosheleza ile mali alionayo au chakula alichonacho haikutosheleza ziada ya chakula chake na chakula cha watoto wake, badaa binafsihi, ataanza kuitolea nafsi yake. Thumma alaqrabi falaqrabi, kisha aliye karibu zaidi na aliye karibu zaidi, mke wake, watoto wake pia awatolee. Waman tabarraa bimaunati muslimin shahra ramadhana famin tamami lihsan an yukhrija anhu zakata alfitri, ambaye amejitolea gharama na chakula cha Muislamu mwezi wa Ramadhani, amejitolea kumfuturisha na gharama zote yeye, huyu pia min tamami lihsani, ni katika ukamilifu wa wema, an yukhrija anhu zakata alfitri, amtolee pia zakatul fitri. Ni katika ihsan amtolee zakatul fitri.
Lakini ni katika ihsani, sio lazima, Sio lazima, ni katika ihsani tu, ukamilifu wa ihsan kumtolea zakatul fitri. Sio wewe tena umelishwa mwezi mzima unakwenda kula futari pale na daku, halafu ikifika zakatul bwana itabidi untolee pia zakatul fitri, itabidi sasa, ni lazima untolee. Hakuna ulazima, ni katika ukamilifu wa ihsani tu. Kwa hiyo si lazima kwamba lazima naye amtolee zakatul fitri kwa vile alikuwa akimfuturisha. Ni katika ukamilifu tu wa ihsani yake amtolee zakatul fitri, lakini sio kwamba ni lazima. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam.